Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena ndugu mtazamaji, baada ya mapumziko machache. Nafikiri tulikuwa tukizungumzia, tutapatiana mfano ya kwamba hauwezi kufanya jambo la haramu la kumuudhi Allah kwa sababu ya shida wala kwa sababu ya matatizo. Na mara nyingi vitu vya haramu utaona zina pesa rahisi, zinakupatia utajiri. Ndio nilikuwa nipatiane mfano. Wewe leo ukitaka kuwa milionea, enda nunua cocaine, fanya biashara ya kutransport miraa ama kuexport miraa, utakuwa milionea. Lakini hebu anza biashara ya kuuza Qur'an na uende uuze tasbihi misikitini na makanzu na kofia. Muislamu atosheke na kile alichonacho halali. Usijilimbikize mambo makubwa ambayo kwamba hautawezana nayo yaumul qiyama. Wewe chukua kibanda chako cha sukuma, uza tomato zako, fanya biashara yako, pata faida yako chache ya halali. Usiingie katika mambo ambayo kwamba yatakuletea dhiki ulimwenguni na kesho akhera, na utaacha familia yako katika hali za dhiki. Nafikiri tumeona katika vyombo vya habari kwa muda mchache uliopita, wale ambao kwamba walipora zile pesa za NYS. Wamepora pesa, wana pesa chungu nzima kwa account, lakini account zenyewe zimefriziwa. Baada ya account kufriziwa, amepewa bond, haezi hata kushughulika na ile bond, ameshindwa hata pesa ya kutoa bond. Imagine una pesa za haramu za kupatia dhiki hapa ulimwenguni, umeacha watoto wako na dhiki, wewe unazungushwa koti hii, umelipa lawyer huu, lawyer huu. Dhiki gani ambazo kwamba tujiweka ndani yake? Utajiri gani ambao kwamba tuutaka wa kujipa dhiki? Na hii nishazungumza hapa hapa katika mimbar mingi za Ijumaa, na zishazungumzwa na mashehe wengi, ya kuwa vijana pia wanataka kukimbilia vya haraka bure. Kijana ameenda ameanza kuwa mwizi sugu, anaiba na mabunduki. Umeshika ngeto, umeenda umeibia bank, umeenda umepora ma supermarket. La mwisho litakuwa ni lipi ulimwenguni? Utapigwa risasi na polisi. Kama polisi hawajakupata, wanadamu ama wananchi wenyewe watakupiga mob justice. Na pengine umeponea hizo zote, ufe katika hali ambayo kwamba uko ndani yake bila kutubia, uende ukutane na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tujiulizeni, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tandhuru nafsun madha qaddamat lighad. Kila mtu ajifikirie hii aya na aulize, enyi mlioamini, mcheni Allahu azza wa jalla na muangalie nafsi zenyu mumeandaa nini kesho yaumul qiyama. Wallahu, na Allah khabirun bima ta'malun. Allah ana habari, Allah ni alim, Allah anajua yote ambayo kwamba tunatekeleza. Fanya corruption, Allah wakujua. Mwizi sugu, Allah wakujua. Fanya biashara za dawa za kulevya, Allah subhanahu wa ta'ala wakujua. Kwa hivyo utatoroka polisi, utatoroka serikali, utatoroka mashekh, utatoroka wazazi wako. Je, mtazamaji wangu, weza mtoroka Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo kabla hatujafanya lolote tufikirie. Na mimi kuanza kuzungumzia hii maudhuu muhimu kwa sababu umma umeangamia. Umma haupo. Kuna baadhi ya umma wapo lakini ni dead man walking ama dead woman walking. Mtu atembea lakini ni mayit, hajiezi. Iwenda kimwaga nyute, iwajinyia kila mahali, anajisaidia mwili wote kwa sababu ya hii madhara ya haya madawa, madhara ya huu ulevi. Je, ndugu, kabla hatujaenda kokote, je, ni nani ambaye kwamba amefeli katika kupigana na mikhadarat, kupigana na madawa ya kulevya, kupigana na huu ulevi? Katika kipindi chetu hichi cha Bustani la Umma Tunaongea ukweli ambao kwamba ni faragha, ukweli ambao kwamba ni bila kuficha, kwa sababu haya ni masala yanakudhuru wewe mtazamaji kwa njia moja ama njia nyingine, yananidhuru mimi ambaye kwamba naongea hapa kwa njia moja ama njia nyingine. Wa kwanza kufeli katika haya masala, serikali ndiyo ambayo kwamba imefeli. Serikali ya nchi imefeli katika kupigana na vita vya madawa ya kulevya, katika vita vya kupigana na ulevi. Kuna PR, kuna show off ambazo kwamba hufanyika baada ya musibu kidogo. Kwa nini nasema haya maneno? Kwa sababu tuende katika ngazi za juu. Heroin na cocaine kuingizwa katika nchi, kule port, serikali ndio wasimamizi. Iko KRA, iko KEBS, hizi zote ni vyombo vya kiserikali kule. Iko screen ambayo kwamba inaona kila kitu ambacho kwamba kimeingia. Ule mzigo kabla hujaingia katika nchi, kuna kule imesainiwa, imefika aje, ni nini na imetoka kwa nani na inaelekea wapi. Na ila hali hizi vitu zote zapita katika poti kule Mombasa, ama zapita na mandege, zaja na ndege. Watu wajua na yajulikana. Na utapata masikitiko makubwa, pengine kuna miongoni mwa wakubwa serikalini wanahusika na hizi biashara, pengine yeye na watoto wake hawatumii, lakini bwana, wacha watoto wengine waumie. Alafu swali ambalo kwamba tufaa tujiulize, ndugu mtazamaji, inakuuliza kutoka ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo, Allah shahidi yangu, mbona hizi dawa za kulevya mara nyingi zinadhuru maeneo ambapo kwamba kuna Waislamu wengi? Madawa ya kulevya yamedhuru vijana wengi katika maeneo ya pwani. Pwani majority ni Waislamu. Twende katika rehab, twende katika zile maskani, zile bezi za madawa ya kulevya, majority ni Waislamu. Kunao ambao kwamba si Waislamu, lakini wengi ni Waislamu. Hii miraa wengi ambao kwamba wanadhurika ni Waislamu. Garissa, Wajir, Mandera, kaunti hizo. Twende Marsabit, twende Isiolo. Haya ni maeneo ya Waislamu. Madawa ya kulevya, twende Mombasa, twende Lamu, twende Kilifi County, twende Kwale. Hii ni maeneo ya Waislamu majority. Je, kwa nini ni mambo ambayo kwamba yasikitika? Vijana wa Kiislamu hawana faida. Huu umma ulikuja kutetemeshwa na kuinuliwa na vijana, lakini leo hii baadhi ya vijana yaani hawaonekani. Wallahi yasikitika. Kijana unamuona miaka 19, 18, lakini amekuwa kama kibabu cha miaka 80. Amejikunja hivi, ngozi ndio inaonekana hivi. Yauliza kaburi ni lini litafunguliwa ingie ndani. Si mgonjwa, si lolote, ni madawa ametumia zimemdhuru. Hana lolote, haezi kitu. Haezi saidia wazazi wake, haezi saidia. Na haya masala ya madawa pia ni mbovu, kwa sababu ni miongoni mwa mambo makubwa inavunja nyumba za watu. Umeenda umechapa mapombe zako huko, waja kwa nyumba na unaanza kumsumbua mke wako saa 10 za usiku, saa 8 za usiku, nipakulie. Mke anabaki na dhiki. Baba dume likubwa likuja kwa nyumba, linjia mavi kwa nyumba, limejinyia, lijijui, limekuja limeanguka mitaroni kwa siwe jilaga likinuka. Huyu mwanamke inabaki ni mvumilivu wa hali ya juu. Na wallahi nakuapia ndugu mtazamaji, hakuna mwanamke ana uvumilivu ama wife material ambaye kwamba ana uvumilivu kama yule ambaye kwamba ana bwana ambaye kwamba ni mlevi, bwana ambaye kwamba anatumia madawa ya kulevya, bwana ambaye kwamba anatumia miraa, bwana ambaye kwamba anatumia sigara. Wewe kwa safi ya swala toa mfano peke yake. Simama na mtu ambaye kwamba anavuta sigara usikie, uulize swala itaisha saa ngapi? Mwili wote wanuka uvundu ambao kwamba ni wa kutisha. Sasa niambie, mtu kama huyu huenda kulala na binti wa wenyewe kwa nyumba? Mbona tuwajiweka kwa dhiki?
Isiwe bwana anaonekana nikiwa hash, lakini si hash. Hii ni mambo ambayo kwamba ipo na ni mambo ambayo kwamba imeangamiza umma, na wale ambao kwamba wengi wanaenda India, mahospitali kubwa kubwa, kansa, majority ya hii kansa, the main cause ni wavutaji sigara. Na ila hali kuna watu wajeuri. Babu yangu alivuta miaka 50 bwana, na alikufa bila shida yoyote. Wewe nani waja kutuambia vitu kama hizo? Yaani bimana unamwambia wacha, anakuambia babangu alivuta miaka 30, babu yangu alivuta miaka 50. Wewe kijana wa leo waja kuniambia nini kuhusu mambo ya sigara, kuhusu mambo ya miraa, kuhusu mambo ya shisha, kuhusu mambo ya tambu? Mimi iko mtu najua kwangu pale msikitini, mlaji tambu mkubwa, tushamwambia lakini hasikii. Ile tambu amekula mpaka huku ufizi huku imeisha, huku huku imekuwa hana lolote. Ni baba mkubwa, lakini hata chai lazima poze iwe kama juice, chai baridi ndio wanywe. Hawezi kunywa chai moto, akinywa chai inamchoma kumchoma kule vile, lakini bado zaidi hiyo endelea kutumia. Kwa hivyo la kwanza ni serikali. Serikali, hichi kipindi ambacho kwamba ni cha bustani la umma, pia serikali wahusika wa serikali wanakisikiza. Kwa hivyo lazima play your part. Na hapa tukizungumza serikali ni kuanzia juu, kuanzia rais mpaka chief. Kuna maestate, kuna mitambo kwamba inajulikana kabisa, huu mtaa bangi zauzwa ndani, ile nyumba kuna madawa yanauzwa ndani, lakini unaona polisi wanaenda wanachukua hongo. Kuna chifu wa ile area na anajua, lakini akienda pewa yake hahusiki lolote. Kuna gari zasafirisha bangi kutoka Migori, inatoka Migori Nyanza, inaenda mpaka Mombasa Coast, na imepita roadblocks ngapi? Imepita maeneo mangapi ya polisi? Na imebeba bangi ambayo kwamba ina worth milioni kama 10, milioni 20. So serikali lazima tuamke, kwa sababu serikali si serikali kama hauna hawa wananchi. Wananchi haswa vijana wadogo wameisha, ni maiti. Sasa serikali mtakuja kuwa serikali kusimamia wanyamapori? So serikali lazima iangalie na ilinde mwananchi wake. Na wale ambao kwamba machifu wanajihusisha na mambo kama haya, wale wazee wa vijiji na wanajulikana, watolewe. Kwa sababu kunao, mimi mtaa najua hapa Nairobi yajulikana bangi zauzwa kule, lakini unaona gari za AP zaingia duty zikitoka, lakini hata siku moja hajashikwa mtu pale. Kwa hivyo serikali lazima inyanyuke, na wale ambao kwamba mnafanya serikalini lazima muangalie. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ula an ra'iyatihi. Uwe Muislamu uwe si Muislamu, ile ni mas'ulu umejitwika, na utakuja kuulizwa yaumul qiyama. Wewe ulikuwa serikalini, je, ulisaidia wananchi wale ambao kwamba ulikuwa ukiwatawala nini? Wananchi wa kufanyishwa vitu vibovu na wewe huko na unaona unapewa shilingi elfu kadhaa, unaacha umma uangamie kwa sababu ya hiyo. Unafanya watu wabaki wajane, watoto wabaki mayatima. Wallahi utaulizwa yaumul qiyama. Kwa hivyo ya kwanza ni serikali, na lazima serikali yetu iamke. Serikali iamke. Nafikiri miaka kadhaa iliyopita serikali iliamka sana baada ya vijana kuonekana. Central ilikuwa hamna watu, Central Province hamna vijana wa Central bure, bogi hawezi lolote. Central miaka kadhaa iliyopita ilikuwa percentage ya watoto ni wengi, watoto wanazaliwa wengi, lakini miaka kadhaa imepita hamna watoto. Kuja kufanywa research, kuchunguzwa, watu ni walevi kule asubuhi mpaka jioni, yuko kwa chang'aa, yuko kwa moratina. Jamaa akija jioni hajiezi, amekunywa pombe hajiezi, mpaka inabaki masala yake ya umme haipo, ni mayit. Kwa sababu ya hii ulevi. Hizi dawa zimewekwa spirit mbovu mbovu, na ukiangalia baadhi article tumeona katika baadhi ya idhaa, hizi pombe vile zinatengenezwa ni uchafu mtupu. Kuna moja ilikuja ikabomolewa maeneo ya Mathare Nairobi, kuja kubomolewa zile madram ndani, kuna mpaka nguo za ndani ndani kumetolewa mapanya zimeoza ndani. Na hii ndio kitu watu ambao kwamba walikuwa wanakunywa sumu tupu. Zingine zinakuja zinawekwa mpaka dawa za mochari zile za maiti, lakini bado unang'ang'ana kujiumiza. Alafu hizi pombe zenyewe, Nafikiri kama ushapita na tushaona wengi, ile pombe kunywa pia ni dhiki. Mtu anakunywa pombe ile uchungu na inamchoma mpaka kifua, ona anakuja sura kama iko chooni. Kitu chenyewe ya hii pesa umpoteza, enda nunua juice, nunua machungwa, nunua maembe, nunua apple, tufah, kitu ambacho kwamba kitakutengeneza. Ama watamani kinywaji, enda nunua maziwa. Kwa hivyo serikali yetu lazima iamke. Na wapili ambao kwamba wamefeli katika masala ya kupigana na mikhadarat, masala ya ulevi na masala ya madawa ya kulevya ni mashekh, maimamu, maduat, mapasta, wakubwa wa makanisa. Hawazungumzii masala yao. Baadhi ya maimamu wanaona haya kuzungumzia kusema sigara ni haram. Ukimuuliza bwana Sheikh, mbona uzungumzie sigara ni haram? Kwa sababu kuna baadhi ya komiti pia ni wavutaji sigara, baadhi ya makomiti pia wanatumia tambu. Anaona haya hawezi zungumza mbele ya mimbar. We should wake up. Duat lazima tuamke, tusiwe saa zingine tuogopa kuzungumzia. Umeenda umepata vijana, waambie huu ulevi madhara yake ni huu, madawa mnatumia dawa, madhara yake ni haya, wale ambao kwamba wanatumia bangi madhara ni haya, wale wavutaji sigara wala tusi entertain. Usiogope mtu wa sigara, pengine umwambie nini, mwambie, kwa sababu wengine hawaoni haya, hata nje ya misikiti wanavuta sigara. Mwambie shekhe, hii ni mbaya, ni mbovu, haifai, unajiumiza. Sigara ile unapovuta kifua chako kile, lungs zinakuwa nyeusi, inakuwa ni kutisha. Ndio mara nyingi unakuta wale watu wa sigara wengi hata kuswali naye ni dhiki, kila swala akifunga swala iwakohoa kukohoa deep kabisa ndani ya swala. Ndio katika nini nilisikia kuzungumzia mara nyingi, ilikuwa ni kama utani. Miongoni mwa mashekhe alisema faida ya sigara ni mbili peke yake, hamna faida ingine. Anasema faida mbili ya sigara hii, faida moja nikiwa mvutaji sigara mwizi haibi kwake, kwa sababu akiwa amelala usiku yuwakohoa usiku mzima, mwizi akija anataka kuiba atajua ah, huyu jamaa yuko macho huyu, kwa sababu akilala yuko yuwakohoa. Na faida ya pili, baada ya kuvuta sigara baadaye umelemewa, haujiwezi hata kutembea, inakuwa unatembea na bakora, bimaana hata mbwa koko akikuona hawezi kukufuata. Hii ilikuwa ni utani ambao kwamba ni wa kuamsha watu, lakini sigara madhara yake ni makubwa. Kwa hivyo mashekhe lazima tuzungumzie mimbar za Ijumaa, ndio hayo. Walimu wa madrasa lazima tuzungumzie, mapasta makanisani lazima wazungumzie, isiwe saa zingine pia wanaogopea, kwa sababu wengi wanaogopa kuzungumzia mambo ya cocaine na heroin. Onekana bwana nikizungumzia, kwa sababu wafanyikazi wakubwa wa hizi vitu, wafanyibiashara wakubwa hizi ni watu wazito serikalini, inaweza malizwa. Wengi wanaogopa wazungumzie vitu kama hizi, but we should wake up. Lazima tuzungumzie, kila mtu achukue majukumu. Maimamu msikitini tuzungumzieni hatari ya sigara, hatari ya bangi, hatari ya hii miraa. Wengi watapinga, wengi watakuja wazungumze, lakini wama alaina illa albalaghu.